Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ujumbe wa Diva umepata comments nyingi sana na zile comment ni za maana, ni kwa sababu ujumbe huu umeweza kunyoka na ni ujumbe wa maana sana, ujumbe ambao unatengeneza kesho ya Paula na si ujumbe ambao ni wa kuchekelea kama wengine wanavyofanya.
Mm. Yeah. Mm, kweli kabisa.
Wengi kwenye hili tukio la Paula, Rayvanny, Harmonize na Kajala, wengi wanachekelea, lakini Diva the Boss yeye ameona miaka 15 za Paula mbele zitakuwaje, kwa sababu kama Kajala yeye kashamaliza sasa hivi, yeye kashamaliza, hana mambo ya aibu,
Mm, kweli. Mm. Mbele itakuwaje? Mm. Na sasa hivi yule tule kashamaliza, ni eti kwamba eti mimi baadaye itakuwaje, itaishije?
kashamaliza.
Kashamaliza. Sasa ameacha mbegu. Hii mbegu sasa inataka kuozea njiani. Kwa hiyo inabidi watu waichukue waihifadhi sehemu nzuri ambapo kuna udongo istawi. Ndo akina Diva wanaanza kushauri sasa. Sio isianguke kwenye mwamba ikaacha kuota. Zile kwanza kuna mbegu zianguke kwenye mwamba.
Wangu naona umeanza mbali.
Inabidi lazima waichukue hii mbegu isianguke kwenye mwamba ikapigwa na jua ikakaukia pale pale ikashindwa kustawi. Kwa hiyo inabidi waichukue waiweke kwenye udongo wenye rutuba ikue istawi na yenyewe izae.
Ndio. Sasa hizi jumbe tofauti tofauti ambazo wakina Diva kina nani wanakuwa wanaziandika, mtoto zinamuingia.
Mm. Zinamuingia, si zinamuingia, mwana kacheka. Kaposti anacheka, yani maana yake ana enjoy. Jamani, mimi kwa kweli nakuona mpaka unakuwa unapata kigugumizi.
Sasa hapa Diva the Boss kwa haraka haraka, wacha tuwasomee alafu tuje tuwasomee comment kwa sababu kuna watu labda hujasikia ujumbe. Huyu hapa anasema kwa Diva the Boss amesema kwamba kuna kitu mimi nakiona kipo sawa kabisa. Nikalala nikasema kwamba nitaandika baadaye. Jamani, tusaidie future ya huyu mtoto, ana miaka 19 tu bado. Bado ana safari ndefu sana kimaisha. Hizi issue zinamharibia. Anasema huyu sio Kylie Jenner, mamake, wala sio Kris Jenner, na hatatumia hii fame au huu maarufu kutengeneza pesa au kuja kuwa bilionea wa baadaye. Anasema kwamba hata hao wanaomtumia wanamtumia kwa kiki zao tu za kimziki. Kajala, unatakiwa sasa kuamka mama, hii sio sawa kabisa unless mnatengeneza pesa ndani yake. Tumeona mfano wa wengi sana walioanza kama yeye, sasa hivi wako wapi? Anasema this is not America, this is Tanzania. I love her, nampenda na nahisi nimeona mbali sana, nimewaza mbali sana ya huyu mtoto. Anasema tuna wadogo zetu majumbani jamani, hizi issue nahisi kabisa haziko sawa kwa upande wake, maana kuna kesho na ni mapema mno, yaani safari bado ni ndefu sana. Wangekuwa wanamlipa sawa, halipwi, hana faida yoyote zaidi ya umaarufu. Anasema ile sehemu ya Harmonize anasema kwamba ataenjoy, akaweka pale tango.
Okay.
Akasema kwamba ina maana ya kwamba bado Harmonize hajawahi kufanya chochote na huyo mtoto, Minzi hajawahi kulala naye, ndiyo alikuwa anaendelea kumtongoza. Unaambiwa alikuwa anamsumbua sana, na ndio maana dogo sasa akaamua arekodi ili amwambie mama yake, maana mama yake asingeelewa hivi hivi. Ni sawa na kuwa na boyfriend, kwamba ni sawa kuwa na boyfriend katika umri wako, sikatai, ila haya yanayoendelea yatakuja kuharibu taswira yake mazima. Anasema kuna watu hawamwambii Kajala ukweli. Kajala wangu mimi nakupenda, saidia maisha ya mwanao mapema unless utakuja kujutia kwa baadaye. But remember this is bad na ni aibu. Mimi naongea tu, hawa mashoga zako hawa wanakucheka nyuma ya pazia. Anasema anajua kabisa unaharibu future mwanao, hasa kwenye hii generation ya digital media. Enzi zako najua umeyafanya haya, ila hukuwa na haya mambo ya wazi, kwamba ila hakukuwa na haya mambo ya wazi. Saa hizi issue zote zinabakia. Amka, amka kabisa mama, utakuja kulia baadaye, alafu itakuwa ni too late. Either mtengeneze pesa kutoka kwenye hicho kitu na investment ya maana, or step down na mwanao, epuka kuendelea kutumiwa kwa free kiki. Dogo ana maisha marefu sana mbeleni, nakwambia usimharibie. Mimi nipo tu hapa na post changamsha genge, ila truth be told. Baada ya kuandika hivyo Diva the Boss, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Kweli.
Huyu hapa kwanza anasema kwamba 100% perfect fact.
Mm. Umeongea ukweli. Mimi mwenyewe namuunga kiukweli kwa alichokizungumza ni kitu alichokiandika ni kitu cha ukweli. Ni mwandishi wa kujitegemea kama anavyosema yeye, na anasema kwamba yeye anazungumzia kila kitu, anachukua na kipo sawa, anakikazia, anakiona ipi hiki sio sawa, anakiongelea pia. Kwa hiyo anaongea kitu ambacho ni point Kwa wasomaji walengwa ambao ni Paula na Kajala, waje wasome ujumbe, wabadilike kama kuna kitu, kuna sehemu wanahisi wamekosea, warekebishe.
Huyu hapa anasema kwamba Rayvanny, Paula na wote waliofurahia kama Fumbwe Lokole, we mwenyewe Diva ni wapuzi sana. Huyu hapa akaja akasema, Diva the Boss akaja akamwambia kwamba mpuzi mwenyewe, mimi sijafurahia hili swala. Kwa sababu kwamba tena hujatilia mkazo vizuri, anadhalilika kuliko kawaida. Hivyo kina Shilole hawana watoto tena wazuri na akili wanazo, kwani Paula ana maajabu gani kwa zidi wenzie? Ni vile mama zao wana akili timamu, kina Mona Lisa wana watoto wazuri tu, wao sio wajinga. Kwamba tunaumia ni sisi wazazi. Na shangaa tunaumia kwa litoto la mwanamke mwingine lenye mtoto lipo kwamba lenye mtoto lipo yoyo. Anasema kwamba linazungusha tu wowowo. Huyo Kajala mwenyewe hana maajabu yoyote, ni analewa sifa tu za Insta. Kwani anawazidi nini wakina Wema, wakina Wolper, kina Shishi? Bora unyimwe vyote lakini upewe akili jamani. Kajala, hebu amka bwana, acha kumpoteza mtoto wako.
Kwamba mtoto ana maajabu gani?
Kwamba huyu hapa anasema sisi tunaumia kwa mtoto wa mwanamke mwingine ambaye yeye yupo busy kuzungusha wowowo.
Mtoto ambao wa mwanamke mwingine yuko busy kuzungusha kiuno. Hatari sana.
Ila Kajala pia anaonekana haya mambo hata hayamuumizi hata kitu.
Yaani kama vile ajali jali. Yaani kama kawaida tu. Unajua kama mzazi kabisa yani. Lakini Kajala ukimwangalia kabisa unaona mdada fulani ambaye yani unajua hapo mimi mpaka navurugika kwa sababu kama Kajala ukimwangalia unaona ni mdada ambaye yuko serious.
Au sio kweli?
Ni mdada fulani ambaye huyu hapo hivi ukimletea masiara anapiga hata mabanzi.
Upumbavu pumbavu.
Sasa mbona hivi tunaona tu mtoto wako fresh wanakula burudani nini? Au wanatufanyia nini sisi wa Tanzania? Hatuelewi au sio kweli? Haya bana, sisi tuendelee kuamini hicho kitu tunachokiamini.
Huyu hapa anasema kwamba ndivyo, huo ni ukweli mtupu. Kwanza huyo Kajala njaa tupu, na huyo mtoto Paula kujikuta Kylie Jenner wa Tanzania na mwili huo, yani hasara tupu. Kinachoniuma huyo mtoto angekuwa angejua kwamba anaharibiwa future yake ya maisha yake, asingekuwa anafanya huo upuuzi. Ila sasa mama mtu pia ndiyo akili ya zilo kabisa, sijui wanajikuta wakina nani wenyewe.
Kama mtoto anaharibiwa future yake, mwisho wa siku anakuja ataanza kulaumu watu, kumbe mwenyewe ndo wamejaribia.
Future.
Inabidi wawe makini sana. Unajua dunia ya dunia ni mengi. Wawe makini, waache mambo mengine yapite tu hivyo hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.